Shalom, shalom mpendwa wangu. Ninasikia leo ndani mwangu niweze kushiriki na wewe jambo fupi, nikuambie sababu gani watu wengi tunashindwa kuweza kufikia ndoto zetu, kuweza kutimiza malengo yetu. Na nimeweza kuweka sababu 6 ambazo zinafanya kabisa watu wengi tunafeli. Sababu ya kwanza inayotufanya tushindwe kufikia ndoto zetu ni sababu ya kukaa kwa muda mrefu na watu ambao hawaamini ya kwamba tunaweza. Kukaa na watu ambao hawaamini katika utimilivu wa ndoto zako ni kufeli, ni kushindwa kabisa. Sababu ya pili inayotufanya tushindwe kufikia ndoto zetu ni sababu ya kuishi ukiwa unasema kwamba kesho nitafanya, kesho nitaanza, kesho, kesho. Nikwambie leo ndio siku yako ya kuweza kufanya kitu, ya kuweza kuanza kitu ambacho kitakusaidia kesho uweze kufikia ndoto zako. Sababu ya tatu inayofanya wengi tushindwe kutimiza ndoto zetu ni kutaka watu wote wakubaliane na sisi. Nikwambie mpaka Yesu atarudi, sio kila mtu atakubaliana na wewe. Kutakuwa wale ambao watakubali na wale ambao watakupinga. Kwa hiyo nenda na wale ambao wanakukubali. Huko mbele wale ambao wanakupinga wakishaona utimilivu wataelewa na watakubali. Jambo la nne linalofanya watu wengi tushindwe kufikia malengo na ndoto zetu ni sababu ya kutumia muda vibaya, sababu ya kutumia nguvu vibaya na kutumia pesa zetu vibaya. Nikwambie hivyo vitu tatu Mungu amekupatia ili vikusaidie kuweze kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo jua sana kumanage muda wako na pesa zako ambazo Mungu amekupa kidogo tu, na hiyo nguvu ndio utafikia malengo yako. Jambo la tano ni kuwaza sababu fulani alishindwa na wewe utashindwa. Nikwambie hata kama baba yako alishindwa haimaanishi ya kwamba wewe utashindwa. Wewe ni wewe. Mungu amekuumba kwa kusudi maalum na lazima kusudi lake litimie katika maisha yako. Kwa hiyo toa hayo mawazo ya kusema fulani alishindwa na wewe utashindwa. Wewe ninakwambia kwamba utafanikiwa hata kama watu wote wakishindwa, wewe utafanikiwa. Jambo la sita ili uweze kutimiza ndoto zako ni kumtegemea Mungu. Biblia inasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Ukifikiri utafanikiwa sababu ya akili zako, sababu ya nguvu zako na ujuzi wako, umefeli. Mtegemee Mungu, yeye ndo ana uwezo wa kuweza kusaidia kutimiza ndoto zako. Mungu akubariki. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online, lakini pia kwenye TikTok, Facebook na Instagram Bienve Ministries Online. Nakupenda sana. Amen.